Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima tulionao, naamini pia na wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa sababu ni kiongozi wetu na ni mwalimu wetu. Nikuombe mama, mkaribishe Roho Mtakatifu.
Amina, tuombe.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema, asante kwa fadhili, asante kwa yote ambayo umeendelea kuyatenda katika maisha yetu. Asante kwa siku nyingine ambayo umetupa watoto wako, tunaishangilia na kuifurahia. Tunajua umeifanya kwa mkono wako na umeitupa sisi tunaiishi leo. Asante kwa kuwa tumeuona mkono wako ukitushikilia na kutupigania. Ni siku nyingine tena tunaendelea kuona baraka zako zikimiminika juu ya maisha yetu na juu ya maisha ya wana wa Mungu dunia nzima. Baba, asante kwa kuwa unaendelea kututetea na kutupigania. Tuko chumba cha siri sasa, tunaenda kuanza ratiba yetu mwaminifu. Tunasi huruma zako, tunasi uweza wako, tunasi nguvu zako. Roho Mtakatifu mwalimu wetu, tusaidie. Anza pamoja nasi, maliza pamoja nasi. Asante kwa kuwa hutatuacha wala kutupungukia. Tunajua kabisa neema yako itaendelea kutuatamia. Mungu, tunakutukuza kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika hiki kipindi ambacho kiko mbele yetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambao Baba umemwandaa kwa ajili ya kipindi hiki. Tunaamini kabisa kuna kitu anaenda kukipokea. Ninachojua neno lako halijawahi kudondoka bure, ila huwa linaenda kuyatimiza makusudi yako. Asante Mungu kwa kuwa neno lako linaendelea kututetea na kutupigania, linaendelea kutuganga hata pale ambapo tumevunjika mioyo, linaendelea kutuinua hata pale ambapo tumejeruhika. Mungu, endelea kuwa pamoja nasi ukitushindia na kutuonekania. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea heshima, pokea adhama, pokea utukufu. Ni wewe peke yako Baba unazistahili. Sisi tunashuka na kupungua, lakini Kristo Yesu tunakuinua. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini. Amen.
Amina. Barikiwa sana.
Amina mtumishi.
Nikukaribishe ndani ya chumba cha siri tena.
Amina, asante. Asante.
Mtazamaji, nakukaribisha tena. Usiishie njiani, hapo mwishoni tutafanya maombi wote. Ninaamini kabisa kuna mahali Mungu anaenda kuzungumza na wewe, kuna mahali pia kuna jambo ambalo unataka uvuke. Kama si wewe basi kuna mahali kupitia wewe jirani yako utamvusha, au mtoto au rafiki. Sababu saa zingine tunakuwa wabinafsi.
Yes, na ubinafsi ndio
Unakuwa unakula mwenyewe hapo mgai jirani. Kwa hiyo usile mwenyewe, mgaie na jirani.
Hiyo pilau hiyo asile mwenyewe. Irene, umependeza.
Asante, na wewe umependeza sana mama, umekuwa ng'ari ng'ari wanasema.
Umependeza. Asante. Wow.
Nimetumia Kiswahili sahihi?
Ng'ari ng'ari. Yeah. Asante, hongera kwa kupendeza na mimi nakushukuru.
Amina. Karibu sana.
Irene, hebu nifungulie Mwanzo 2:18.
Mwanzo 2:18.
Tusikie inasemaje.
Mwanzo 2:18 Inamzungumzia msaidizi kama sikosei vile au?
Inamzungumzia nani? Hebu itafute Mwanzo 2:18. Leo Irene,
Inasema, nisome?
Kabla hujasoma, Wakati unaitafuta au umeshaipata?
Haya. Nimeshapata.
Basi kama umepata isome.
Na Mungu anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Okay. Si vema huyo mtu awe peke yake.
Hatujamwambia mtazamaji somo la leo ni jipya au?
Ni jipya.
Ni jipya.
Ni jipya.
Kichwa cha somo kinasemaje?
Ndio tunaelekea huko Irene.
Na haraka kweli kweli.
Yaani leo unaonekana uko fire. Leo mtazamaji akae mkao mzuri kwa sababu Irene yuko fire.
Mkao mzuri. Amina. Karibu.
Si vema mtu huyu awe peke yake. Ina maana ni huyu mwanaume, si vema awe peke yake.
Peke yake.
Atafanyiwa msaidizi ambaye ni mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda sawa
kabisa. Kwa mwanamke yoyote hapa duniani ni msaidizi.
Yeah, ni msaidizi. Na mwanamke ameletwa kwa kusudi la huyo mwanaume.
Sawa kabisa.
Unaweza ukawa hujafika eneo hilo, lakini wewe ujue hapo ulipo haupo wewe kama wewe, kuna mwenzako ambaye utaenda kufanya nini?
Utakwenda kuwa msaidizi.
Utaenda kumsaidia. Irene, somo letu
Usaidizi huu unaweza kawa hajaelewa mtazamaji. Hapa tunaongea na mtu ambaye anaitwa mwanamke.
Yes.
Kwa hata yule aliyozaliwa leo ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Sasa mwingine yule ambaye hajafikia pale kuelewa kwamba yeye ni msaidizi kwa yule mwanamume, unamsaidiaje? Kwa sababu anasikiliza kipindi, unakuta anasikiliza kipindi na yeye, alafu umempa wakati mgumu.
Of course, yeah, atapata wakati mgumu, lakini atambue kwamba pamoja na kwamba amekuja duniani akiwa mwanamke, umri umefika au hujafika, lazima ayaendee hayo ambayo Mungu amefanya nini?
Ni lazima atayafikia kwa msaidizi katika eneo la ndoa sasa hapo.
Yes. Yeah. Ndio.
Sawa, karibu.
Somo letu leo lina kichwa kigumu, lakini tumeze tu. Sindano hizi ni kali lakini tuzimeze, si ndio Irene?
Mgonjwa anapelekwa hospitali huko mahututi na bado unachoma sindano. Lakini sio kwamba haingii kwa maumivu, naingia kwa maumivu, lakini lengo tu ile dawa ikufikie.
upone, Ikufikie, ikuponye, iondoe mashambulizi yote, maisha yaendelee. Irene, kabla sijakupa kichwa cha somo,
Ndio.
nimekutana na wanaume kama wanne. Kila mmoja alinieleza maumivu yake.
Ukimwambia mtazamaji umekutana na wanaume kama wanne, unaweza kumpa Unaweza kumpa wakati mgumu, yasema umeongea na wanaume kama wanne.
katika story. Nimekutana na wanaume kama wanne nikaongea nao, kila mmoja alikuwa anaeleza la kwake.
Sasa
Irene, nilipata wakati mgumu tena sio kidogo. Nilitamani nikutafute tukae meza moja, kila mtu kwa wakati wake, kila mmoja anaelezea changamoto za, nikajikuta
changamoto za ndoa sasa hiyo sasa.
Ya, ni za ndoa. Nikajikuta ikanipelekea hata kusema hapana, yani chumba cha siri itakayokuja, hebu lazima tuongee kwa habari ya wanawake. Leo mwanamke ndo wasaidizi hao.
Ambaye ndo wasaidizi hao. Hawakai kwenye nafasi zao vizuri.
Leo kabisa tumegoma kukaa kwenye nafasi. Tumegoma, tumekuwa na mambo mengi.
Lakini sio 100%.
Inaweza ikawa 99.99.
Kwa hiyo na mimi naweza kaingia huko nini?
Unaweza kaingia. Unaweza kaingia Irene.
Hapana, mimi siingie huko.
Kama hutaki kuingia kwa kweli usiingie kwa sababu hakuko salama.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, somo letu linasema mwanamke wa siku za mwisho au mwanamke wa nyakati za mwisho. Irene, kipindi
Mi naweza kukuuliza swali pale, aba mi naweza kaa nimeelewa lakini mtazamaji hajaelewa. Mwanamke wa siku za mwisho, mwanamke wa nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho kama zipi?
Unajua Yesu anakaribia kurudi.
Kwa sababu Tunaenda, yani unakuta sasa hivi tuko karibia robo tatu ya mwaka. Yani mtu anasema nyakati ya mwisho labda kumaliza mwezi au kumaliza
Sasa nyakati za mwisho za Yesu kurudi kulichukua kanisa lake.
Sawa kabisa.
Nyakati za mwisho za mwamba kurudi kulichukua kanisa lake. Ndio nyakati ambazo tuko nazo leo. Kwa hiyo Irene, Yesu wakati wowote anaitia timu.
Kuchukua kanisa ni mimi na wewe.
Yes.
Kwa maana hiyo sasa kama anakuja wakati wowote au ndo tuko mwishoni Kristo kuchukua kanisa lake. Kwa maana anatakiwa tufanyeje pale?
Ndo sasa umsikie huyu mwanamke wa siku za mwisho anatakiwa aweje ili Yesu anapokuja kulichukua kanisa lake amkute kwenye hayo mambo. Asipotulia, asipotaka kukaa kwenye haya mambo, Yesu akija anabaki. Sasa Irene, umetumika miaka yote alafu Yesu aje ubaki.
Yaani Yesu anichukue. Naenda wapi sasa hiyo ni?
Unabaki.
Tabaki wapi?
Utajua mwenyewe utakapobaki kwa sababu hujajiandaa kwenda kule ambako mwenye maisha yetu anatakiwa atupeleke.
Natakiwa kuwepo. Njia za kujiandaa ili nisibaki hapa.
Ndo utulie.
Sio nikabaki hapa mwenzangu.
Ndo utulie Irene. Ndo utulie. Andiko letu la ufunguzi.
Amina. Ndiyo.
Hebu nisomee Yakobo 1.
Yakobo.
Au kama unalikumbuka kichwani.
Yakobo 1 22 mpaka 24 anasema tuwe wasikiaji wa neno.
22. Tuwe watendaji, tuwe watendaji.
Tuwe watendaji wa neno, tusi wasikiaji tu. Lakini tusiwe kama yule ambaye anajiangalia kwenye kioo akasahau sura yake.
akasahau sura yake jinsi ilivyo.
Kwa hiyo nakumbuka.
Barikiwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Irene, hili andiko Mungu alitupa. Sitamani kuona kabisa tunaliacha hata siku moja.
Ndiyo.
Kwa sababu ana maana yake. Ana maana yake Mungu kutupa hili neno. Ninachoweza kukwambia Irene, tuko kwenye kipindi ambacho ulimwengu una mambo mengi.
Kabisa.
Ulimwengu una nini?
Na mambo mengi.
Na
jinsi miaka inavyoendelea kuongezeka mambo mengi yanaongezeka.
ndo mambo yanazidi kupandana au kuongezeka au kuzidi. Kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi chenye mambo mengi.
Kabisa.
Sasa kama ulimwengu una mambo mengi, tukumbuke hayo mambo mengi sio yote mazuri. Kuna mazuri Na kuna mabaya.
na kuna mabaya. Kabisa.
Tunamhitaji Mungu sana katika kipindi hiki Irene.
Kabisa.
Kama zamani Mungu tulimtaka kwa uchache, sasa hivi ni kipindi cha kumtaka Mungu sana, tena kumtaka na nguvu zake, kumtaka na uwezo wake, kumtaka na kila kitu alicho nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukumbuke tunaishi Ndiyo.
Sasa sisi kuna mahali tunakosea, yani wakati wa kumhitaji Mungu kwa bidii, Kumhitaji Mungu kwa bidii, yani huwezi kumtafuta hivi kama unavyotafuta kitu ambacho kimepotea katika hali ya mwili. Ni kumtafuta katika hali ya kiroho. Sasa ili uwe na bidii kumtafuta au kutafuta nyakati za Mungu au kuwepo katika uwepo wa Mungu, lazima tuwe na bidii hapa kusoma andiko lake, tuwe na bidii kusikia sauti yake, tuwe na bidii kusikia maelekezo yake anavyotuelekeza, kwa sababu katika dunia hii kitu unachokifanya kinafanyaje? Si nisemeje? Yaani Mungu anakiona.
Ndio, na anakijua.
Yeye anakijua. Mimi naweza kukuambia hivi. Hivi ambavyo tunavifanya katika hali ya mwili. Unaweza kufikiri uko peke yako unakifanya, Mungu ashakuona unafanya. Hata ukifanyia chumbani, hata ufanye usiku wa manane gizani, Mungu anakuona.
Mungu anaona. Sasa leo tunajificha kwa Mungu, yani tunajificha kwa wanadamu, alafu tunasema kama Mungu anatuona. Umeiona hiyo changamoto nayo ilivyo?
Kabisa. Mimi huwa namshukuru Mungu kwa sababu yani katika huduma ninavyoendelea kuifanya na kwa na mimi niko katika safari ya kuendelea kama Mungu kuendelea kunifundisha zaidi. Yani nafanya huduma lakini nipo yani kama nipo kwenye si nini.
Ngoja nikuongezee hapo hapo. Unafanya huduma, yani unapomhudumia mtu huwa wakati mwingine unajikuta unaanza na wewe, kwa sababu hilo neno aliendi kwa yule tu, linaanza kukuchambua wewe kwanza.
Linaanza kuchambua mimi. Na kutolea mfano wa binti moja nimeomba naye, niliomba naye. Binti amekuja. Ndani yake anamhukumu mtu ambaye alimuhisi kwamba ni mbaya wake.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya ujauzito uliharibika wa kwake. Sasa yeye anasema kwamba ujauzito wake fulani ndo aliouharibu. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa nikamsikiliza mwanzo mwisho, alafu nikaingia kwenye maombi. Nilivyoingia kwenye maombi nikasikia ndani kwangu amekunywa vidonge, mimba imeharibika. Nikamuuliza maswali akakataa kabisa. Ila nilifuatilia nikagundua ni kweli.
Sasa Mungu hawezi kukupa taarifa za uongo.
Mpaka kwenye ile duka ambayo alienda kununua, kwa sababu alikuwa hayuko mbali. Mpaka na ile duka alienda kununua nikaenda kugundua kwamba vidonge alinunua. Kwa hiyo nikashangaa, nikasema Mungu hakika huwezi kufanya kitu asione.
Hawezi, hawezi.
Lakini nikagundua nikasema, si unaona sisi wanadamu jinsi tulivyo. Kwa nini?
Alafu
Sababu ni ndefu kidogo.
Ili, kwanza kabla ya sababu na nini?
Lakini
Yaani kwanza apeleke ubaya kwa huyo mtu. Ijulikane tu kwamba huyo mtu ndo kasababisha.
Ana sababu zake.
Umeona?
Kwa hiyo ina maana alikuwa na sababu na huyo mtu kabla hata yani hizo habari za ujauzito hazijafika. Ina maana yeye tayari anaona yule ni adui yake. Kwa hiyo sasa hata ile jambo lilivyojitokeza na Sasa ukilifuatilia ilikuwa lina upana sana.
ukasimama kabisa uadui. Yes.
Sasa nikagundua huyu kuna mahali anamkosea Mungu sana pasipo kujua.
Sasa mtu wa hivyo unamponyaje Irene? Unamponyaje?
Atakuwa kumfundisha, atakuwa asome neno. Lakini pia asitegemee akili zake.
Oh, amina.
Si umeelewa? Akili zake ndo zinampeleka kuhisi kwamba huyu ni mchawi ameniroga.
Sawa kabisa.
Lakini Mungu amekataa, sema hapana.
Sio. Sio.
Amekunywa nini? Amekunywa vidonge. Sasa sikujua kama alikunywa kwa makusudi kuharibu ama kwa bahati mbaya, kwa sababu katika kufuatilia kwa huyo mfamasia kwenda kumuuliza akasemaje?
au ni vile kapewa dawa ambayo
Mimi mwenyewe nilimuuliza swali.
una mimba.
Mbona nakuona kama una mimba lakini hizi dawa si salama. Anasema daktari wangu ndo ameniambia ninunue.
Basi
Kwa hiyo sasa alivyoenda kuzimeza kutokana na tumbo si ilikuwa linauma si nini, ilikuwa kuna shida ambayo ya kiafya. Kwa hiyo uharibifu kaanzia pale. Sasa yeye anashindwa kuelewa kwamba ni dawa hizi, akaenda kumlenga yule kwamba Kwa hiyo Mungu akasema hapana, ni dawa.
yeye amemlenga, Mungu. Sasa
Kwa hiyo hapo nasema kwamba Mungu huwa anasema.
Mungu anasema Irene.
Kwa hiyo tumsikie maelekezo.
Mungu sio mwanadamu.
Kwa sababu mimi hapa sasa ina maana Mungu alikuwa ananielekeza. Huko na huko alichokueleza, hicho alichokuambia sio.
Na umwambie Akuelewe, Akubali asikubali, lakini wewe tayari ujumbe umempa.
Angalia.
Unajua leo message tunapewa, taarifa tunapewa. Kukubali tu kwamba nilichoambiwa ni sahihi, ndio hicho mtihani ulipo.
Kabisa.
Lakini lazima turudi kukubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, katika ulimwengu tunaoishi na haya mambo mengi ambayo tuko nayo, lazima tuwe makini.
Umakini, mimi ninachosema umakini mwilini sawa, lazima uwe makini, na rohoni pia umakini lazima uwepo, kwa sababu jambo lolote linakuja, hata mwizi ambaye anajipanga kuja kuiba, eneo ambalo unaenda kupita ambayo unaona kabisa kuna hatari kuiba atakunyakulia, Mungu anaanza kukwambia wewe kabla hata hujafika katika ile eneo.
Hilo tukio halija.
Sasa ukiwa makini rohoni utalifanyia kazi, lakini pia ndani yako ukisikia hapana kupita pale, haitakiwi kupita. Yaani hutapita. Kwa sababu nasikia ndani kwangu kukatazwa. Naweza kuwa nimeomba rohoni nimepangua, lakini katika ulimwengu roho, katika ulimwengu wa mwili
Kuja.
Wapo. Lakini wewe mshukuru Mungu amekupa taarifa rohoni. Fanyia kazi rohoni, lakini katika hali ya mwili pia ikiwezekana badilisha usafiri.
Mimi
Kama ulikuwa na mpango kwenda kwa miguu, panda bodaboda. Kama alafu na sasa hivi unajua hata boda pia wamekuwa sio waaminifu wengi. Ndio maana saa unamtafuta yule ambayo unamjua.
ni mtihani.
Ya sasa bahati mbaya unaweza kujikuta sasa umesafiri umeenda mkoani. Hutamjua.
Sio rahisi, sio rahisi, lakini Mungu anaweza akakusemesha.
Hapo ikiwa kwenye mkoa wako pale unaweza kawa na kiburi tu kumtafuta, utamsubiria uko wapi, njoo nichukue.
Unaweza
Sasa ukiwa umesafiri hutaweza kusafiri na boda yake.
akakufuata. Sio rahisi, sio rahisi, utamkuta mwingine.
Huko utapanda mgeni.
Kwa hiyo ni
Ndio sasa ni maombi hayo, atakuwa uombe mkabidhi Mungu safari yako. Ninaamini Mungu atakuhudumia kabisa.
kusudi akupe watu sahihi mwanzo mwisho.
Mungu atakuhudumia kupitia yule bodaboda anaenda kupanda, yani atakuhudumia mwanzo mwisho, atakukinga na mabaya yote yataweza kukupata. Lakini sasa tunakuja tu tunamkaribisha Roho Mtakatifu katika safari zetu.
Saa ngapi? Saa ngapi? Siku moja mimi nilikwambia kitu.
Unajiandaa mwilini, unashona nguo kama ni harusi unajiandaa, unaandaa rohoni, unajiandaa.
Hakuna. Ni mwilini tu, na ndio maana kuharibiwa kumekuwa kukubwa. Sababu maandalizi ni ya mwili. Na Mungu anataka aanze na roho. Roho iwe delivered na mwili utakuwa safi.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Nimekufikisha mbali kidogo mpaka nakurudisha.
No, yani ni hapa nitaka nikwambie kitu. Yani wewe kama vile huwa unaingia kwenye sijui kwenye nini nisemeje? Yani liache. Yani wewe una namna yako.
Nimetangulia mbele.
Yani unatanguliaga mbele. Unatangulia. Yani kuna maneno kama matatu umeyatamka.
Na sasa
Umetangulia mbele.
Ambayo yalikuwa tayari imeandikwa.
Yako tayari, yani umetangulia mbele.
Tunamshukuru Roho Mtakatifu maana tulimkaribisha mahali hapa.
Hakika, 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 yani tunamshukuru sana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tuna fundisho linatuambia mwanamke wa siku za mwisho anatakiwa aweje. Anatakiwa aweje.
Aweje.
Kwa hiyo hapo ndo wanawake yani
Siku za mwisho wasaidizi hawa sasa.
Tunatakiwa tuweje? Si ndio?
Ndio swali ambalo nilikuwa nimeuliza kwa bado hujanijibu. Ili inatakiwa niweje ili Yesu aje anichukue asije nikabaki.
Utajisikia. Irene, nisomee Zaburi 27 mstari wa 4.
Mstari wa 27 Zaburi.
Zaburi, Zaburi 27 Yes.
Mstari wa 4. Sura 27 mstari wa 4. Neno Mungu nasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta.
Ishia hapo tu, ishia hapo. Neno moja umelitaka wapi?
Kwa Bwana.
Nalo ndilo
Nitakalo litafuta.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu mwanamke wa siku za mwisho, naomba unisikilize vizuri.
Ndiyo.
Yaani mimi ni mwalimu, kwa hiyo napenda sana kuandika na kusoma.
Najua.
Ili upokee kile ambacho au mtazamaji apokee kile ambacho
Mungu amekusudia kupokea.
Amekusudia tukipokee.
Amen.
Mwanamke wa siku za mwisho ni yule anayejitazama kwenye kioo.
Tunarudi kwenye somo letu la kila siku.
Akaiona sura ya Mungu. Irene, uko kwenye kioo lakini ujioni wewe unaiona sura ya Mungu. Ina maana utakapoiona sura ya Mungu utaona na yale Mungu anayopendezwa.
Kwa sababu Mungu ameniumba pia kwa mfano wake.
Yeah.
Kwa hiyo nisijitazame mimi kama Irene sasa. Nikijitazama mimi kwenye picha, Kwenye kioo, nitazame uzuri wa Mungu ama ukuu wa Mungu.
Kwenye kioo. Haleluya. Yani,
Sasa swali bado nitaendelea kuongeza maswali hapo.
Ongeza.
Katika kama ni kweli ingekuwa tuko rohoni, hata kama tukijiangalia kwenye kioo, ni kwamba nikiona sura yangu naona ukuu wa Mungu ama naona sura ya Mungu ama uumbaji wa Mungu. Kwa nini tunaharibu sura zetu?
Tumeondoka kwenye cha Mungu.
Kwa sababu unakuta mtu Mungu alimuumba mweusi. Lakini hebu chukua miezi miwili mitatu hujakutana na yule mtu. Ukija kukutana unaweza Unaweza kufikiri kwamba unamfananisha.
Ni mzungu. Irene, uko unaenda wapi?
Kumbe
Unaenda wapi Irene?
Hao ndo kwamba ndio sababisha niongee, kwa sababu najua nikiangalia sura yangu nataka nione uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu tunauharibu.
Mungu atusamehe.
Tunauharibu uumbaji wa Mungu.
Mungu atusamehe. Irene, Mungu afanye nini?
Amina.
Atusamehe.
Atusamehe.
Huyu mtu akijiangalia kwenye kioo ayaone matendo ya Mungu.
Kabisa.
Mwanamke wa siku za mwisho. Huyu mtu akijiangalia kwenye kioo auone ukuu wa Mungu na akatembea kwenye njia za Mungu. Ndo mwanamke wa siku za mwisho anatakiwa afanye nini? Sasa nina swali kwako.
Huyu mwanamke leo yupo anayejiangalia kwenye kioo akaiona sura ya Mungu, asijione yeye na lipstick yake na angel face yake na sijui nini na wanja wake na nywele yake na hair band yake na lipstick yake.
So lipstick lakini
sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako, sisemi ya kwako, nasema zile lipstick zile.
Ila poda mimi sipakagi.
Anayejitazama kwenye kioo akaiona sura ya Mungu, akayaona matendo ya Mungu, akauona ukuu wa Mungu na akatembea kwenye njia za Mungu. Je, leo tupo, Irene? Swali langu.
Tupo, ni wachache sana naweza kusema.
Na kwa nini hatupo?
Kila mtu anaweza akawa na sababu yake. Lakini mimi naweza kusema sababu moja ambayo inaweza ikawa ikafanya tusiwepo, ambayo inaweza kawa inafanana katika wanawake wengi, sababu hatusomi neno la Mungu.
ikatufanya tusiwepo, Okay.
Yaani neno la Mungu unajua linaelekeza kila kitu.
Irene, Mi leo nitakuzawadia.
Linakusema.
Leo nitakuzawadia. Yaani Irene, nitakuzawadia.
Asante. Kwa sababu neno la Mungu limejaa kila kitu. Hakuna mahali ambapo limekuacha. Katika eneo la uchafu au katika eneo la usafi linakusema. Katika eneo la usikae lazima ufanye kazi linakusema. Yaani kila mahali neno la Mungu halijakuacha, yani limekuchambua kila mahali. Sasa tunalegea ama tunapungua, tunashindwa kuona uombaji wa Mungu, uzuri wa Mungu kwa kupitia sisi wenyewe, kwa sababu hatujawa na neno, hatujalimeza neno la Mungu. Kwa sababu ukitaka kufanya jambo ukiwa umesoma neno utasikia ndani yako unakumbuka utakumbuka.
namna ya kukuruhusu kulifanya.
Kwa sababu ukiwa mvivu kusoma Methali utalala mpaka lini? Ewe mvivu, utakaa au utalala mpaka lini? Yaani ina maana ukajiuliza, sasa mimi kwa nini sifanye chochote kile?
Kwa hiyo kulala ni Nalala hivi?
Yaani mimi sina hata bidii yoyote kutafuta hata
Litakushtua, litakufinya,
Sasa ukajiangalia, ai kweli sijabahatika labda kupata ajira. Sasa hata kabiashara kadogo.
Eti ni tafuta tu karanga nikazitengeneza vizuri alafu nikaziweka hapo, maisha yakaenda.
Kwa sababu Mungu amekupa akili, amekupa mikono, amekupa kila kitu, yani hakuna mahali ambapo umepungua. Sasa sawa, lakini tunajali hilo. Umeniuliza swali nasemaje?
Nimesema je, huyu mwanamke yupo? Tupo?
Ndio nasema yani wanawake tupo, tumejaa sana. Ila katika eneo lile la tunaweza kusema tumepungua, yani wachache kabisa.
Ili eneo hili la tumepungua Tufanyeje?
Turudi, Mungu atufundishe kupitia neno.
Amina.
Sasa hivi mafundisho pia kila mtu ana jinsi anavyofundisha. Sasa si nisemeje? Mafundisho nakuta mengi yamejaa ambaye yanapelekea kutafuta muujiza baada ya kutafuta Mungu. Si umenielewa? Mimi na shida ya kitu fulani, tamtafuta Mungu kwa ajili ya hiyo shida yangu. Akinijibu ina maana natulia. Si amenijibu kwamba wewe hujamtafuta Mungu, unatafuta kama kama ni kazi, unatafuta kazi.
Kuna ajenda uko nayo, kuna ajenda uko nayo.
Kwa hiyo naenda kwa Yesu anipe kazi. Nikishafika kwa Yesu akishanipa kazi, natulia.
Kama unakumbuka kipindi fulani somo letu la mwanafunzi wa Yesu, kuna neno umegusia hapo limepita. Yaani unaenda kwa Yesu kwa sababu una dhambi akuokoe, lakini wewe unaenda kwa Yesu kwa sababu umeona ishara alizofanya jana na juzi na lini, wewe ndo umekuwa kama wale makutano, si ndio?
Kabisa. Kwa hiyo sasa ina maana kama ni yani unapenda kitu kwa wakati. Yaani kama vile ni nihitaji kula bana chips. Utafanya juu chini Ehe.
upate hela ili ukale chips.
Kwa hiyo kiu yako ya chips hata kile chombo nakisahau, yani unaweza kakiacha hapo kaondoka kwa sababu umeshakula zako chips, wewe huna shida na kile chombo kinabeba chips.
ikiisha, Irene, Mungu anakuona na ukorofi wako. Kwa hiyo leo Mungu atusaidie wanawake turudi.
Kabisa.
Tukijiangalia kwenye kioo tuone sura ya Mungu, tuone ukuu wa Mungu, tuone Irene, huyu mwanamke ni yule mwenye uhusiano mzuri na Mungu.
Na tukijiangalia sura zetu wenyewe tunakumbuka ukuu wa Mungu na uzuri wa Mungu. Wanawake wengi pia watapungua kuharibu sura ama uumbaji wa Mungu, kwa sababu unaona wanawake wengi yani hata kansa ya ngozi imewashika kwenye nyuso ama kwenye sura yake imeharibika. Unaweza kufikiri kwamba labda alipataga shida fulani, kumbe hamna shida. Yani yeye mwenyewe ndio alikuwa na bidii kutaka kuondoa ile ngozi ama ile sura ama ile rangi.
Alafu
tuseme, yani ile rangi ambayo Mungu alimpa haitaki. Kuna kwake ambaye amejijenga katika akili yake anaitaka ile. Sasa ni hatari. Tayari umeharibu uumbaji wa Mungu pale. Sasa wewe utatafakari, utajiona kwamba ni mfano wa Mungu au unaona nini hapo?
Hapo ndo pana mtihani.
Kwa sababu ili somo wala nakwambia La moto.
La moto. Mungu atusaidie. Yani tu. Irene, huyu mwanamke ni yule mwenye uhusiano mzuri na Mungu Ni yule mwenye uhusiano mzuri na jamii.
kabisa.
Irene, wanawake leo tuna uhusiano mzuri na jamii zilizotuzunguka, jamii zetu. Wakati mwingine wamama,
Jamii ina maana sisi kwa sisi.
Yes.
Ndio, eh? Yaani jirani yako, rafiki yako, kanisani kwako au msikitini kwako, kwenye familia yenu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo inalenga sana kwa mtu binafsi, kwa sababu mimi nilivyo, yani unaweza kujikuta na wewe ni yani wewe si nisemeje, yani mapenzi yako wewe na watu, unaweza kama labda mimi sina mapenzi na watu, wewe una mapenzi na watu. Sasa ndo jamii, ndo yani watu ndo jamii wenyewe. Kwa sasa mwingine anaweza kawa na mapenzi na watu lakini ana ubaguzi, yani amebagua rika.
Yeah, ana namna kwamba huyu niwe naye, huyu hapana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani narudi kusema hicho ni kwa mtu Binafsi.
binafsi. Ndo yani nataka yani Irene, nataka tuelewe vizuri, lakini mpaka sasa hivi kuna picha uko nayo. Amina. Yani nataka tuelewe vizuri, huyu mama atambue namna anavyo, na nakushukuru kuna vitu yani unavidondosha ambavyo mimi vinanibariki sana. Mungu akubariki Irene.
Amen.
I salute for you.
Amen.
Sasa uhusiano mzuri na jamii leo wanawake wengi tumeuvuruga. Mwanamke akitoka anaweza akasema naweza nikaongea na Irene lakini sio fulani.
Kwa maana hiyo sasa anaweza kawa na chuki na Irene au anaweza kawa na mdharau Irene au anaweza kawa anamkimbilia Irene kwa sababu anajua kuna jambo ambalo analitaka kwa Irene. Lakini najitolea mfano mimi, lakini sio hivyo. Ndio? Tunatolea mfano jinsi jamii wanavyoishi. Kwa hiyo unaweza kujikuta kama kuna kitu ulikuwa umekitemea, yani upendo wako kuna jambo unategemea nikupatie, alafu sijakupatia, urafiki huo au upendo huo hautakuwepo. Ni lazima utaniacha, utaondoka. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kumbe mimi nachoona itakuwa yani ile mapenzi ya kweli. Kwenye shida uwe naye, kwenye raha uwe naye. Sio umenielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa wewe ukiwa unataka uwe naye kwenye raha tu, ukipata shida unamkimbia. Si
mbaya. Asante. Nashukuru. Kuna kitu nafikiri mtazamaji ametoka nacho hapo.
Yeah,
Huyu mwanamke ni yule anayekaa karibu na Mungu. Muda wake mwingi kauelekeza kwake. Atahakikisha ratiba zake zote ameziweka vizuri kusudi muda wa Mungu usipunjwe. Leo Irene tumemuibia sana Mungu muda. Niko sawa?
Kwenye hilo nalikubali. Kwa sababu mambo ya dunia yanakuwa ni mengi sana yanatusonga songa. Kwa hiyo kwa siku nzima, kwa yule mwanamke ana mambo mengi. Ofisi inamhitaji, mume anamhitaji, watoto wanamhitaji, jikoni kuna mhitaji ili aweze kumlisha mume na watoto.
Ndio.
Lakini pia tunao hao wanaokula na kunywa pia wamevaa nguo ambazo ni chafu.
Ndio.
Anatakiwa pia kufua.
Ndio.
Nyumba hii pia inatakiwa isafishwe.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke yule ana majukumu mengi mno sana.
Sasa,
lakini bado muda wa Mungu unatakiwa ufanye nini?
Uwepo.
Uwepo. Sasa muda wa Mungu au kusoma neno hautachukua, mimi na hakika muda hautakuwa mrefu kama ulivyoamka, ulivyofua, ukapika zile chapati zako, ukapikia familia, ukadeki jikoni, ukafulia, ukaweka mambo sawa, kesho hivyo labda hivyo. Yani hivyo muda umeutumia huko kwenye heka zako ni mwingi mno, lakini kusoma neno utakuta ni dakika 20 hazifiki. Zikifika hapa dakika 20, nusu saa au lisaa moja, unamshukuru Mungu. Kuna mwingine anaweza kutoa kutwa nzima imepita hujashika Biblia. Kwa sababu gani? Mambo yamezidi.
Sasa hizi siku za mwisho, Irene, tutakuwa salama kama mambo yetu tumeyapa nafasi, alafu ya Mungu tumeyanyima nafasi, na huyu ambaye tunayanyima nafasi ndo aliyeshika maisha yetu. Irene, tutakuwa salama?
Ili tuwe salama, hatuwezi kuwa salama kwa sababu Yesu akikutafuta nakuta uko busy unadeki, uko busy unafanyaje, uko busy unafanyaje, yani uko busy kwenye hivyo vitu ambavyo nimemtolea mfano. Uko busy na ofisi, kuna wengine wanabanwa na kazi mpaka unakuta usiku ndo anarudi nyumbani kwake. Yeye hajui watoto wake pia kutwa nzima. Sio kwamba anapenda, lakini ratiba ya maisha imembana.
ni ratiba ya maisha,
Sasa kama hivyo unavyobanwa na kazi, itabidi pia na sisi tulazimishe. Unajua kwa sababu ili neno, kwa sababu
naisubiri sana hiyo point. Ili sitamani kuwa huku mimi Irene, naisubiri sana. Iachilie mama, iachilie mtumishi.
Kitu ambacho kinasababisha watu wasiwe na bidii hapa, kwa sababu msimamizi Yani msimamizi hamna hapa. Msimamizi yuko rohoni tu.
Okay.
Si umenielewa? Ambao anakuambia au anaweza kukusemesha usimsikie.
Nimekuelewa.
Ila bidii hii ya mwilini kuna msimamizi yupo. Yani kama vile ukienda ofisini, si kuna meneja, kuna bosi wako hivyo.
Yupo boss. Yeah.
Kwa yani hata kama unajisikia vibaya, utajikaza kwenda kwa sababu lazima kazi uimalize, kuna kazi inatakiwa.
Lazima meneja wangu alivyo.
Ila Biblia pia na sisi ingekuwa tuna bosi au Yesu ingekuwa kuna muda, kuna majira anajibadilisha kama mwanadamu anakujia.
Anakuja.
Mimi tulika kwa sababu wewe ni Mungu wa haki, unatujua na kila mmoja anamjua Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunajifunika kwa damu yako takatifu, adui asipate nafasi wala asipate mlango wowote.
Nazikataa kwa damu ya Yesu Kristo, nazikataa kwa damu ya Yesu Kristo, nazikataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini. Yesu, hakika umesikia maombi na tunaamini unaendelea kutufundisha kuomba zaidi na zaidi katika jina la Yesu, amen.
Amina. Amina. Irene, ubarikiwe.
Amina.
Asante sana kwa maombi mazuri.
Amina.
Ninaamini yanatutoa hatua moja tunaenda hatua nyingine, tunabadilika.
Amina.
Hayo mambo mengi sasa yanatupungua. Mambo mengi tunakuwa na mambo mengi na Bwana, si ndio? Sio mambo mengi na dunia, si ndio?
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Kabisa. Amen.
Nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi toka tumeanza mpaka sasa. Nikuombe uendelee tu kujitia nguvu chumba cha siri, yani usipungue. Usipungue chumba cha siri, kuna mambo mengi, mambo mengi sana.
Kabisa.
Na usiishie njiani. Neno la Irene na mimi leo nikazie hapo hapo. Usiishie njiani, nenda mpaka mwisho.
Wanaishia njiani, kumbe kuna kipengele kidogo kilikuwa kinamhusu alafu amekiacha.
Ya, na pale pale angepokea tu hicho, kuna namna ambavyo angeweza kufanyaje kufika mbali.
Lakini katika maombi kuna kitu ambacho yani akianza kuomba tukiwa tunaomba pamoja, kuna mahali Mungu atampa mzigo wa kuomba.
Ya.
Kuna mtu anatakiwa kupona kupitia yeye.
Ndio. Yani unajua tatizo watu Irene, kuna namna ya sio kujidharau, sio kujipunguza. Yani anajiona kwamba mbona mimi siwezi.
Hamna kupungua.
Kwa namna ile unavyoomba mtu anasema mbona siwezi.
Anaweza
Ndio shida hiyo. Kwa hiyo tuwatie moyo kwamba unaweza. Wewe hata ukitamka maneno matatu yanatosha.
kabisa.
Yanatosha kabisa, na unaweza kuhakikisha mtu anafanya nini? Anatoka hatua hiyo kwenda nyingine kupitia hayo maneno yako matatu. Baba, asante kwa ajili ya hiki. Mungu anasikia.
Kuna huwa naangalia hichi kipindi ndani ya chumba cha siri, lakini huwa hasubscribe. Kwa hiyo taarifa mpya huwa nyingi zinampita.
Ndio, mimi yani asiache, yani asubscribe, alike, share na kucomment.
Unamshaurije hapo?
Mimi najua akicomment kuna mambo atatushauri, lakini akisubscribe atakutana na vitu.
Kuna mwingine anasema alitamani kutoa sadaka ndani ya chumba cha siri, lakini mambo yamekuwa mengi. Yaani ndani kwake nasikia toa sadaka, lakini ajikuta ile pesa imefanya mambo mengine. Huyo mtu anamwona tutakuwa mwambie
Huyo mtu hatii sauti ya Mungu. Kwa sababu kama Mungu kakwambia toa sadaka sehemu fulani na wewe ukaweka mambo yako mengi, akirudi sio tena sijui nisemeje. Atii sauti ya Mungu.
Atii sauti. Kwa hiyo atakuwa atii sauti ya Mungu.
Atii sauti ya Mungu.
Kwa hiyo niwaombe sana watazamaji msapoti huduma ya Mungu.
Amina.
Amina.
Barikiwe.
Amina. Barikiwa sana
Amina. Mtumishi wa Mungu.
wa nyuma ya kamera. Mpaka hata jina linataka kulipotea.
Yaani sio mchezo. Irene leo umenipa nzuri. Leo umenipa.
Mimi najua hata saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku ukiamka kwenye maombi hutaanza na chochote zaidi ya kusoma andiko kwanza, kwa sababu najua sasa msimamizi ataingia muda mrefu ataniuliza nini. Hujajua swali itakayoulizwa sasa hivi. Kwa hiyo yani wewe sasa katika kusoma tanga unaandaa jibu. Wewe umesoma andiko.
Nimeona
Yaani nimesoma wapi? Nimesoma labda kwenye Biblia hapa na hapa, makasema sasa kulikoni useme sijasoma.
ulichokutana nacho. Irene leo umenipa ya mwaka leo.
Kwa hiyo sasa Mungu atusaidie, kwa sababu Biblia ukiiweka hapo umeiweka, imetulia.
Imetulia.
Kwa hiyo sasa ili tu, yani tujilazimishe tupate muda ili tukae katika nafasi zetu mawasiliano vizuri na Mungu wetu hai.
Amina, amina.
Lazima tujilazimishe kusoma neno.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki, asante. Asante. Yaani leo nimejua nikoje, natakiwa niweje, niendeje, nimeelewa.
Amina.
Mimi tayari hapa nishapokea cha kwangu.
Amina.
Kazi kwake mtazamaji.
Na yeye atapokea.
Amina.
Amen.
Irene, namna ya kuweka ratiba au muda na Mungu. Wakati nasoma haya, wewe tafuta Ebrania 11:13. Tafuta Ebrania.
Ibrania 11.
Namba 1, anaweka appointment au miadi. Appointment ni miadi, ahadi na Mungu au miadi.
Miadi, kukutana na Mungu.
Hapo mtazamaji,
Yani hivi wewe unapokuaga na daktari ni ahadi.
ahadi ya kwa
Wewe ukitaka kwenda kumuona daktari, wewe unaweka nini? Appointment kwa daktari. Sasa kwa Kiswahili inaitwaje? Miadi.
Nahisi labda sina hakika sana.
Si miadi, si basi tuseme appointment kwa sababu hakuna asiyejua appointment ya Irene, si ndio?
Tuliache tu.
Ehe. Huyu mwanamke anaweka appointment na Mungu. Muda wa yani muda wa kutoka out na Mungu. Umeelewa? Kutoka out na Mungu.
Hapo viweke vizuri hapo. Huyu mwanamke anaweka
Anaweka appointment na Mungu, yani ni muda wa kutoka out na Mungu.
ndio.
Kama ambavyo Irene unaweza ukawa na rafiki yako ambaye bwana, mimi natamani tukutane Morena pale. Unaona eh? Si unajua rafiki yangu fulani pale Morena nini nini, unaona eh? Kwa hiyo kuna kitu fulani uko nacho ndani unatamani masaa yafike ili saa 10 uwe pale Morena ukae na rafiki yako mnayotaka kushare nini na si ndio?
Ukamwelezea jambo lako.
Eh? Sasa hata Mungu lazima uwe na namna hiyo, unatoka out na Mungu, yani huu ni wewe na Mungu, huo muda ni wako wewe na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Umepanga kwamba mimi saa 11 nahitaji kuwa sehemu fulani, ni mimi na Mungu, sihitaji kitu kingine chochote. Naeleweka vizuri?
Unaeleweka.
Unaona, huyu mwanamke akiwa na auti na Mungu, kuna vitu atakutana navyo.
Ndio. Kwanza auti zenyewe zipo.
Ndo hapo auti na Mungu hatuna,
Kwa sababu auti hiyo tunayozungumzia ni umetoka kwa ajili ya kwenda kuwasiliana na Mungu. Sasa ndio maana wengi unakuta wanaenda mlimani, kwa sababu lengo la kwenda mlimani nataka amechukua imani kutoka kwenye Biblia, kwa sababu Yesu alienda mlimani. Na kwa nini Yesu alienda mlimani? Kwa sababu ya kutafuta utulivu, si ndio?
Asante.
Utulivu, kwa sababu mlimani kule hutakuta watoto wadogo, hutakuta yani, labda ukisikia kelele za viumbe vya ndege ndio utakutana na hizo kelele.
Hapana, heka heka, ndege. Ndege.
Kwa maana hiyo akili yako inapokuambia nenda mlimani, ndio kutoka out kwa ajili ya kukutana na Mungu wako lo hai.
Na Mungu.
Sio kwamba huna Mungu ambao hapa, yani ni kama yule yani ukaongee naye vizuri, sio kwamba huna, yani umetoka naye, yani sio kwamba hapo unakoishi huna Mungu.
Unatafuta yeah. Unaye, lakini una namna ambavyo unatamani.
Chukulia mfano na sisi kwenye ndoa zetu, una mume wako, nina mume wangu, si kila siku namka naye asubuhi kila.
Ndio, ndio.
Kwa nini mnatoka out?
I see. Wewe umepita humo. Umepita humo.
Ndio tuchukulie mfano wa namna hiyo, kila siku mko naye, lakini leo naamua kutoka out.
Kutoka out ina maana una special.
Yeah.
Una special. Sasa unapotoka out na Mungu una special, una jambo na Mungu na utamani kitu kingine kipite kwenye hilo eneo. Irene, siku hizi za mwisho tuna mambo mengi, hatutakuwa na muda, hivyo lazima tufanye sasa.
Ndio. Kabisa. Yaani leo hii, kesho, kila itwapo leo.
Lazima tufanye, yani ndo wakati wa kusema jamani, mimi jioni nina masaa 2 na Mungu wangu, watoto hawataniona, yani chumba nitakachoingia na hakikisha ni kocho funguo.
Haupo, umesafiri. Umesafiri, unazungumza na Mungu wako.
Kwa hiyo hayo masaa 2 na Mungu wangu, Irene, nikitoka huko sio kidogo.
Kuna kitu kikubwa utatoka nacho sana, kwa sababu lazima utapata maelekezo. Sasa katika maelekezo yale au katika kuwasiliana na Mungu, yaani watu wao wanakumbuka kwenda mlimani na nini na kalamu na Mungu, lakini lazima Mungu atakusemesha.
Sasa
Sasa utakuta ukirudi huko nakutana na vitu, mama ulikuwa upo, mwingine alikuja, kulikuwa kuna moja mbili tatu, unaweza kujikuta umepoteza kile ambacho ulikuwa umepewa. Kwa hiyo hilo usipoteze.
Note down. Yani wewe uko humu, wewe uko humu.
So lazima Mungu aseme.
Naomba sasa kama vile uendelee yani. Au si? Yani uko humu.
Mpaka nacheka kwa sauti.
Cheka tu, kucheka ni maisha mdogo wangu. Uko humu.
Amina. Nashukuru. Ndio maana Roho Mtakatifu anatuongoza.
Amina. Sio uongo. Unajua Irene, huyu mwanamke anatumia vizuri mambo yaliyofunuliwa kwake, naye anayaweka maanani. Hata yapuuzia, nayo yatafunua mambo mengine. Mara nyingi unapokuwa na out na Mungu, kuna vitu Mungu anakusemesha kama ulivyosema. Na Mungu anapokusemesha, akusemeshi kama show. Kuna ajenda anataka uifanyie kazi.
Kabisa.
Na anakupa task, anakupa kazi, unaona.
Anakupa kazi.
Sasa ukipuuzia imekula kwako.
Kabisa.
Na Mungu hayuko tayari kuona jambo lake linaenda ovyo ovyo. Ndio maana wakati mwingine anaweza akaliweka kwangu, akaona hapana, akaliondoa akalipeleka kwako au kwa mtu mwingine. Ebrania umeipata?
Ndio.
Hebu isome 11:13.
Waebrania 11 sura mstari wa 13.
Neno la Mungu nasema hawa wote wakafa katika imani. Hawa wote wakafa katika imani, wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali.
Hebu ishia hapo hapo. Hao wote wakafa katika wakiwa hawajazipokea nini?
Ahadi.
Sasa tunamuona Rahabu. Kwa imani Rahabu hakuangamia. Yule mwanamke kahaba, si ulishawahi kumsikia? Hakuangamia. Kwa sababu gani? Yaani Mungu anapojifunua kuna kitu anataka ukichukue.
Kabisa.
Kuna kitu anataka ukichukue, lakini leo Irene hatuko hivyo. Mungu anajifunua, unabaki huko hivyo hivyo. Mungu anajifunua, unabaki mwisho wa saa Mungu unajua Mungu anafika mahali anagaili, anakaa pembeni, anakuacha.
Kuna kipindi nilitoaga mfano, si ni humo ndani ya chumba cha siri alikuwa anamfundisha mtu, nikamwambiaje? Chukulia mfano kama sisi tuna watoto.
Ndio.
Unatoka utaenda ofisini, utaenda mjini, utasafiri. Ukitoka unaporudi mtoto anakupokea, anategemea mama amemletea nini? Zawadi, si ndio? Umemchukulia kitumbua chako au andazi yako. Sasa sana kwa kijijini ukuta umeenda mahali kumletea mtu andazi, anaona ni zawadi.
Umemthamini.
Ni zawadi. Sasa unapompa yeye amekuletea kwa upendo. Hujamuomba, hujanunua, hujatoa, yani hujatoa gharama yoyote. Umemletea ile andazi, afu unakuta amelichukua kaliweka. Kesho tena una safari labda umemletea kitumbua, si ndio? Umechukua umeweka. Umemletea labda mkate, amechukua ameweka. Kwa hiyo ndani ya labda wiki nzima ama mwezi mzima vile vitu ambavyo umempa kumbe ajala ameviweka.
hata kimoja
Alafu vile vinavyokaa vinaharibika, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mimi ambavyo nimekupa nikija kugundua ameweka vimeharibika, nitakupa tena?
Hapana.
Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Yaani Mungu anapokupa ujumbe hufanyi kazi tena, hujaufanyia. Anakupa mwingine hufanyi kazi. Anachokifanya anaacha kukupa, ama kama ameona ndani yako ulikuwa una uwezo kukifanyia kazi hujaweza. Na sio kwamba hujaweza, hukutaka wala hukutii kufanya hiyo kazi. Anachukua, si ndio? Ehe, anabeba. Yani kama labda mimi nani wewe Beatrice sasa kwa mfano kutolea wewe, kuna kazi umepewa hujafanya. Akaona sasa huyo mwanangu kumbe nikimwangalia yule atafanya kazi ambayo nampa. Anahamisha, Anapeleka kwingine.
anapeleka kwingine.
Unabaki mkavu. Unasema mimi mbona nilikuwa naota?
Sijielewi,
nilikuwa naotaga, yani nilikuwa napataga maelekezo kweli kweli, nilikuwa naota. Ndio hujafanyia kazi. Mungu akaamua kufanya nini?
Kuondoa.
Sasa mara nyingi tunakimbia tunasema shetani.
Kumbe ni wewe mwenyewe na uzembe
Mungu anasema ni mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu
mwenye wivu.
Kwa hiyo yani vitu kama hivyo vya rohoni atakuwa tuwe manao makini sana. Yani kile kipawa. Yani tunazungumza sasa hiyo ni kazi. Sasa unaweza kama hujui ni kazi gani umepewa. Lakini unaweza kama kuna mahali wewe ni mwalimu na yani Mungu anakuambia fanya, fundisho huyu. Wanasema simfundishe mpaka nilipe.
Kumbe Mungu anataka ufundishe, malipo yatakuja.
Hata ujitolee wewe nendaga tu pale kwa watoto wangu kuna kitu. Siwezi kwenda mimi. Hela gani wanalipa? Mungu anasema hujanijua. Sasa unapokuja kwenda kwenye sehemu ya hela kubwa huna. Shabebewa muda mrefu kishahamishwa.
Umeongea hivyo umenikumbusha kitu. Kuna dada mmoja ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji.
Ndio.
Alikuja Morogoro, alialikwa.
Ndio.
Sasa ni mkubwa. Sasa alipofika akakuta wazee wametulia tu, wazee wametulia kwenye makoti yao, wametulia tu, yani wako huduma.
wanasubiri
Wanamjua ni mwimbaji mzuri. Sasa alipofika akasema, kikanisa chenyewe hata sijakielewa.
Wewe unataka kukielewa kikanisa kifanye. Fanya huduma. Kama uko chumba cha siri mtazamaji, wewe sikia kile ambacho Mungu anakuambia. Wewe ukisema ukielewi hichi mazingira ya chumba cha siri, umechelewa.
Umechelewa.
Hatuangalii jengo.
Akasema kikanisa chenyewe hata sijakielewa. Akatengeneza namna ya kuomba excuse ili aondoke.
Kwa sababu hajakielewa kikanisa.
Hajakielewa kikanisa. Kumbe wazee wametulia pale.
Na Mungu ametutuma tukatafute huko huko ambao hujapaelewa, ndo nenda Mungu aonekane. So maana ukienda kule wenzetu wanahubiri hata jengo hamna, kwenye miti.
Kwenye miti. Kwenye miti.
Hamna hata hiyo sakafu useme wewe ni vumbi hapo, huduma inaendelea.
Irene akaondoka yule dada. Watu wakaumia mioyo.
Maskini.
Akawepo mama mmoja akamwambia tupe huduma. Yule mama akatoa huduma wiki nzima, walikuwa na semina wiki nzima. Akatoa huduma.
Bado Mungu atakuacha salama hapa katika eneo hili.
Yaani kilichotokea Wale wazee na uchache wao na nini na kwenye makoti yao, wao wanataka waburudike na sifa, watoke hapo wasikilize neno, watoke hapo warudi nyumbani, mioyo imekaa sawa.
Na ndani yao walikuwa na kiu Mungu ahudumie kupitia fulani.
Yes. Yule dada akawakata, akaondoka.
Afu unakuja na wakatiza. Sio kitu kizuri.
Huyu aliyekuwepo. Kwa hiyo alikuwa ana wasiwasi labda hawa jinsi walivyo kikanisa hiki kinaweza kikampa labda 500,000. Yule mama aliyehudumu alipata zaidi ya milioni 3.
Sasa yanadharau jengo.
Yaani kuna neno umeliongea ndio umenipelekea mimi kuongea hichi kitu.
Amina, muda umeisha, sijajua bado na maswali mangapi.
Kwa hiyo
Na muda umetuacha kabisa, tuingie kwenye maombi.
Niseme la pili, hili lilikuwa ni la kwanza ile. Niseme la pili afu tuingie kwenye maombi.
Sawa.
Ili inayofuata tutaimalizia kipindi kinachokuja.
Haina shida Sawa.
Tuko sawa? Tumesema anaweka appointment na Mungu, najua limekaa sawa na tumelielezea vizuri, si ndio? Lakini unapofika uweponi mwa Mungu, umeweka appointment na Mungu, tayari umeshafika kwa Mungu. Anza kutulia. Naeleweka?
Kutulia.
Anza kutulia.
Ili upate muda wa kutulia. Mi ndio maana maswali yako yanakuwa yana majibu, naweza kajibu baadaye iwe moja na kuwa mengi. Ili upate nafasi ya kutulia, safisha hapo. Umeelewa eh? Lazima pasafishe eneo pile ambapo unataka kuzungumza na Mungu wako. Kwa sababu katika dunia hii kuna mambo mengi.
Ndio.
Unavyoenda pale unafikiri kwamba kuna mahali unaenda kuzungumza ni mlimani, kumetulia, ni mawe, hakuna vumbi, ni kokoto, yani ni kokoto, yani hamna vumbi kabisa. Lakini unatazama katika macho ya nyama, rohoni Hujatazama.
hujatazama.
Kwa hiyo kumbe usafi ambao unataka kufanyika hapo, mimi nazungumza usafi wa rohoni.
Nakuelewa.
Upangue, upangue, alafu ukae utulie, Mungu azungumze na wewe.
Amina. Na katika hilo tulia. Kisha muulize Mungu aseme na wewe. Na ili Mungu aseme na wewe, lazima uwe na vitu vitatu. Nitaji Haleluya.
Biblia,
Kingine?
Diary, Kalamu.
Kingine? Haleluya. Haya. Hebu nisomee Mithali 35 alafu tufunge. Mithali 35.
Mithali.
Irene, watu wengi tunaenda kwenye maeneo lakini hatuna, umesema ukirudi una ulichoandika huwezi kukumbuka. Mungu kakupa kitu, umerudi nyumbani, mama alikuja nani, alikuja nani? Haya, umesahau kabisa hata alichokupa Mungu.
Mithali
Mithali 35. Kwa hiyo lazima hivi vitu vitatu ni muhimu sana unapokuwa na appointment na Mungu. Yale atakayosema na wewe uyaweke
hapo. Utabidi uje uliweka pia sawa kwa yule, kwa mfano kuna kipindi tuliongelea watu wa namna hiyo, lakini japo ulijibu kwa sababu hiyo kazi ulienda kuifanyia ilikuwa sijui ni Kenya, sijui Uganda. Kwa yule anasikia neno, anatamani kusoma Biblia, anatamani kuandika, hawezi kwa sababu hakusoma.
Ndio.
Ila sasa hao sisi tunamwambia lazima aende na vitu hivi Vitatu.
vitatu.
Yule mtu akisikia vile, tutamzuia kwenda kuzungumza na Mungu wake.
Okay.
Sasa huyo mtu wa namna hiyo itabidi pia tumwandalie kipindi chake.
Hamna shida.
Kwa sababu Mungu ni roho.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Yeah.
Na Irene, ngoja nikwambie. Huyo mtu yani hata asipate shida hata kipindi chake tusikiandae. Nilikutana na mama mmoja. Hajui kusoma. Hajui kuandika. Lakini unampa, alikuwa anauza mkaa. Unampa, akukosea chenji hata hii kurudisha. Kwa hiyo Mungu Bwana akikujua wewe ni wa namna hiyo, ana namna anavyokutengeneza.
Kabisa.
Vile anavyokupa Irene, yule mtu, mimi si nimeandika hapa. Naweza nikasahau, lakini yule yote yananasa. Mungu ni wa ajabu sana Irene.
Kabisa. Mungu ni mwaminifu.
Hebu soma hiyo Mithali 35.
Na Mungu anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Haleluya. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Ina maana utakapokaa uweponi, ile Biblia yako ulionayo, atakachokuambia fungua hapo, soma hapo.
Tunapataka wakati mgumu kwa sababu katika safari yangu kumjua Kristo, kukaa ndani ya Kristo, kuna mahali Mungu anakufinya. Unapopewa neno, kuna mahali watu huwa wanalikataa neno. Ndio maana Mungu yani mara nyingi napata message, nimepewa neno hili, nimesoma sijalielewa.
Okay.
Lakini Mungu unakuta kwenye neno anakuonya kwenye dhambi. Kwenye neno anakuambia acha hiki.
Okay.
Yani Mungu anakufinya kwa namna yote anavyojua kupitia andiko. Lakini unavolipewa saa zingine unalikataa kwa sababu lina nyundo.
Irene, wewe Irene, mbona unaenda mbali? Mimi umenichoma. Leo una neno umenichoma nalo leo. Kulikuwa na sehemu Hebu tuliache.
Tuliache.
Ila umenichoma, umenipiga.
Amina. Mtazamaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hichi, na mimi ulikuwa pamoja na sisi kuanzia hapo mwanzo, na sasa hivi tunataka tuingie kwenye maombi. Ninaamini kuna mahali umevuka au kuna mahali Mungu amekukumbusha jambo, lifanyie kazi. Usipolifanyia kazi utaendelea kudaiwa. Tumetolea mfano kama hivi baada ya vitumbua, mandazi. Yaani kwa mfano wewe ukaniletea naweka tu siri, kwa hutaniletea tena.
Ya, kwa nini sasa?
Utapeleka kwa mtu mwingine. Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Tuwe makini mno sana. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie tuwe na nini? Usikivu. Na swali mwanzoni usiku ninasemaje? Na Yesu anapokuja kutunyakua kanisa la leo, usiachwe.
Yes.
Ama nisiachwe, ama usiachwe mtazamaji. Karibu tuombe.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wangu, asante mno sana kwa sababu umesema na sisi sana sana, na bado tunaendelea kujifunza neno lako. Neno lako lina upana, neno lako linazungumza na sisi mno sana, lakini sisi ni wanadamu, tunajua Mungu wa mbingu tumekukosea mno sana. Tumekukosea kwa namna nyingi ambapo hata sisi wenyewe hatujui. Tunatubu, tunaomba rehema utusamehe. Ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya watoto wako wote wanaokusikia majira haya. Ninatubu Yesu Kristo utusamehe. Na tuko tayari Mungu tufinyange kwa upya, tuweze kusikia sauti zako tena, tuweze kupokea maelekezo yako. Tunaomba Mungu tusaidie juu ya hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mahali adui amejiinua, kuna mahali kazi zinakuwa nyingi, tunashindwa kusoma maandiko. Kuna mahali adui amesimama, anashindwa huyu mtazamaji ama huyu mtoto wako anashindwa kusimama katika kulisoma neno lako. Bwana Yesu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Adui asiwe na nguvu kuzuia kusoma neno. Tunakataa hizo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunafuta, tunaharibu kazi zote za mwovu kwa jina la Yesu Kristo. Masikio yetu adui asitawale, macho yetu adui asiyafunge. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu tusaidie, peke yetu sisi hatuwezi chochote kabisa. Tupe ufahamu ama tupe kiu ya kusoma neno. Tunaposoma andiko lako tupate kuelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Zile kazi ambazo Mungu unatupa tuzifanyie kazi, Mungu tusaidie tuweze kufanya kazi. Adui hana nafasi kutuzuia kufanya kazi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna huyu anatamani kuwa mwombaji, anatamani kuwa mwimbaji, anatamani kuwa mwalimu, lakini kuna mahali sauti zinamkatisha tamaa, kuna mahali sauti zinamzomea. Tunakataa kabisa hizo roho zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu unaweza kutufinyanga kwa upya, tutengeneze kwa upya, tutengeneze kwa upya, tutengeneze kwa upya, tengeneza kila mmoja mmoja kwa upya mahali hapa Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho ya uvivu katika eneo la kuomba, roho ya uvivu katika eneo la kusoma neno, ninakataa kabisa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya uvivu katika kuimba, Mungu wa mbingu tunaomba ukapate kuondoa hizo roho zote, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunavunja na kuharibu kazi zote za adui katika jina la Yesu. Kokote walikoshikilia majina yetu, walikoshikilia sauti, walikoshikilia nguvu ya kiroho, ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu waachilie haraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna wengine wamenyang'anywa heshima katika huduma zao. Yesu Kristo, tunaomba huduma yako Mungu wa mbingu isipungue ndani ya huyu mtoto wako. Naomba heshima yako isipungue ndani ya huyu mtoto wako. Bwana Yesu, shughulika, kwa sababu wewe ni Mungu wa haki, unatujua na kila mmoja anamjua Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunajifunika kwa damu yako takatifu, adui asipate nafasi wala asipate mlango wowote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini Yesu, hakika umesikia maombi, na tunaamini unaendelea kutufundisha kuomba zaidi na zaidi katika jina la Yesu, amen.
Amina. Amina.
Amina.
Irene, ubarikiwe. Asante sana kwa maombi mazuri.
Amina.
Ninaamini yanatutoa hatua moja tunaenda hatua nyingine, tunabadilika.
Amina.
Hayo mambo mengi sasa yanatupungua. Mambo mengi tunakuwa na mambo mengi na Bwana, si ndio? Sio mambo mengi na dunia, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi toka tumeanza mpaka sasa. Nikuombe uendelee tu kujitia nguvu chumba cha siri, yani usipungue. Usipungue chumba cha siri, kuna mambo mengi, mambo mengi sana. Na usiishie njiani. Neno la Irene na mimi leo nikazie hapo hapo. Usiishie njiani, nenda mpaka
wanaishia njiani, kumbe kuna kipengele kidogo ilikuwa kinamhusu alafu amekiacha.
Na pale pale angepokea tu hicho, kuna namna ambavyo angeweza kufanyaje kufika mbali.
Lakini katika maombi kuna kitu ambacho yani akianza kuomba tukiwa tunaomba pamoja, kuna mahali Mungu atampa mzigo wa kuomba. Kuna mtu atakuwa kupona kupitia yeye.
Ndio. Yani unajua tatizo watu Irene, kuna namna ya sio kujidharau, sio kujipunguza. Yani anajiona kwamba mbona mimi siwezi. Kwa namna ile unavyoomba mtu anasema mbona siwezi. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo tuwatie moyo kwamba unaweza. Wewe hata ukitamka maneno matatu yanatosha Yanatosha kabisa, na unaweza kuhakikisha mtu anafanya nini?
kabisa.
Anatoka hatua hiyo kwenda nyingine kupitia hayo maneno yako matatu. Baba, asante kwa ajili ya hiki.
Kuna huwa naangalia hichi kipindi ndani ya chumba cha siri, lakini huwa hasubscribe. Kwa hiyo taarifa mpya huwa nyingi zinampita.
Ndio, mimi yani asiache, yani asubscribe, alike, share na kucomment. Mimi najua akicomment kuna mambo atatushauri.
Kuna mwingine anasema
atakutana na vitu.
Kuna mwingine anasema alitamani kutoa sadaka ndani ya chumba cha siri, lakini mambo yamekuwa mengi. Yaani ndani kwake nasikia toa sadaka, lakini ajikuta ile pesa imefanya mambo mengine. Huyo mtu anamwambia tutakuwa mwambie.
Huyo mtu atii sauti ya Mungu. Kwa sababu kama Mungu kakwambia toa sadaka sehemu fulani na wewe ukaweka mambo yako mengi, akirudi sio tena sijui nisemeje. Atii sauti ya Mungu.
Atii sauti. Kwa hiyo atakuwa atii sauti ya Mungu. Kwa hiyo niwaombe sana watazamaji msapoti huduma ya Mungu.
Amina.
Amina.
Barikiwe.
Amina.